A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma huu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika karne hii inayoitwa kuwa ya sayansi na teknolojia, ili aweze kuwa kiongozi wa kuiongoza jamii kutoka katika dimbwi la ujinga na kuielekea haki, yani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada kama tulivyokwisha kutambulishwa hapo awali, tunataka tuzungumzie kidogo mada inayohusiana na kalenda ya Januari hadi Desemba. Waislamu tuna utamaduni. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu aliyoileta kwa wanadamu. Inapotamkwa dini ya Mwenyezi Mungu, si kwamba Mungu mwenyewe ndo anataka afuate, kwamba ni dini yenye ridhaa ya Mwenyezi Mungu akawapa wanadamu ili wafuate utaratibu huo waweze kuishi maisha ambayo yatakuwa na faida kwao physical and spiritual. Kwa hivyo dini ya Uislamu ina utaratibu wake katika masala yote ya tarehe na hesabu za mwaka. Uislamu ni dini iliyo katikati mwa imani za dini tofauti tofauti. Wanahistoria duniani wanasema dini ziko nyingi, lakini ya haki yenye kukubalika, yenye maslahi katika mwili na maisha ya mwanadamu kimwili na kiroho ni dini moja tu, yani ya Uislamu. Lakini ukizipekua dini mbalimbali utagundua kwamba dini zipo nyingi, lakini nyingi katika hizo kama utapata faida kimwili, basi kiroho hakuna, na hakuna dini nyingine yote yenye faida kiroho isipokuwa dini ya Kiislamu, na nyingi katika hizo basi hazina faida za kimwili ambazo zinaweza kuufaidisha mwili kwa kadiri Mwenyezi Mungu anavyotaka mwanadamu aweze kuishi. Wanahistoria katika miaka ya 90 mwishoni wanatuambia kwamba dunia ilikuwa na takribani dini 10,000 na kila dini ilikuwa na namna yake katika ibada.
Dini ambayo ilikuwa inaongoza katika zote kuwa na ibada ya miungu wengi ilikuwa ni dini ya Hindu, Hinduism. Wahindu wao walikuwa wanaongoza kuwa dini yenye miungu mingi kuliko yoyote duniani. Wanasadikiwa dini hii ina miungu takribani milioni 335. Yaani wao Mungu mmoja wanaona tabu, tena wana hoja za msingi za kupinga Mungu mmoja, hoja ambazo kama akili yako haikutulia unaweza ukasema ni maneno yenye ukweli ndani yake. Wanasema haiwezekani mabilioni ya watu waliopo duniani waabudu Mungu mmoja kisha waweze kukidhiwa haja zao kwa wakati mmoja, kila mtu mmoja kwa haja yake, kwa kupitia Mungu mmoja. Atakuwa na uwezo gani wa kugawa kwa kila mmoja na haja yake kwa wakati ule ule akiombwa kitu kimoja, jambo ambalo mtu yeyote mwenye mamlaka katika mahala fulani hawezi kuombwa na watu 80 shilingi 50 kwa sekunde moja akawapa wote kila mmoja kiasi cha shilingi 100 100. Jambo halitawezekana. Kama mtu hawezi kugawa kwa wakati mmoja sekunde moja kwa watu zaidi ya 80, vipi Mungu mmoja ataweza kukidhi haja za watu wengi kwa sekunde moja, tena kwa miaka inayokwenda iliyopita na itakayokuja kwa wakati mmoja, na kila mmoja akapata haja yake? Wanasema Mungu wa hivyo wao hawana haja naye. Kwa mitindo hiyo wakawa na miungu milioni 335 ili kila Mungu mmoja awe na jambo lake la kuombwa na wakati wake wa kuombwa na wasaa wake wa kutoa. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba miungu wako wengi. Lakini ukiachilia mbali dini ya Hindu ambayo inasadikiwa kuwa ilikuwa na miungu wengi, wako wa Shinto. Hawa nao ni miongoni mwa dini inayopatikana sana kule Mashariki ya Kati. Wao hawaabudu miungu wengi sana, kama vijimungu milioni 8-9 hivi. Lakini yupo ambaye sasa ndiyo Akbar, kama ambavyo Waislamu wanasema Allahu Akbar, kwamba Allah ndiye mkuu. Sasa wao wanaye ambaye ndiye Akbar. Wao kwao Akbar ni wanasema katika maumbile ya kibinadamu Mungu amemuumba mtu mke na mtu mume, lakini jinsia ya mwanamke wao ndio wanaamini kuwa ni Akbar. Kwa hiyo wao Akbar ni jinsia ya kike, na wanaamini kwamba pamekuwa Akbar kwa sababu hiyo ndiyo sehemu pekee ya kuumbia. Kama mwanadamu anaweza kupita na asirudi tena alikotoka, basi hapo ndiyo Akbar. Na kutokana na haya wana maelezo mengi juu ya kuabudu sehemu ya siri ya mama. Lakini zipo dini mbalimbali. Wapo wenzetu wasiokuwa sisi. Kwa Watanzania dini kubwa ziko mbili, kuna Uislamu na Ukristo. Haraka haraka unapozungumzia imani hii ya Kikristo, kama ambavyo ungeweza kuzungumzia imani ya Kiislamu, basi bila shaka unazungumzia imani iliyoasisiwa na taifa la Kirumi. Imani ya Kikristo imeasisiwa na taifa la Kirumi, na haya yamekuwa kwa sababu wao nao taifa la Kirumi walitafuta namna ya kuifanya dunia iwe chini ya utawala wao, ilhali wakiongoza na kuitawala dunia kiroho. Ili mwanadamu uweze kumcontrol ni rahisi zaidi ukimtawala kiroho kumcontrol kuliko ukimtawala kimwili. Na ndiyo maana wanasiasa duniani kote wanafika wakati wanagonga juu ya kutafuta wafuasi, Ni lazima warudi kwa viongozi wa kiroho ili kuwakamata viongozi wa kiroho, ili yale makundi yanayowakubali kiroho yaweze kupelekwa katika siasa ambazo ziko katika mtindo usiokuwa wa kiroho. Na hii ndivyo ambavyo wenzetu walivyofanya taifa la Kirumi. Tumemsikia hapa Ustadhi Makwangu alivyokuwa akizungumza kabla ya swala ya magharibi, kabla ya kuzungumza kwa Sheikh Sharifu. Taifa la Kirumi ambalo lilipata utawala wake kutoka mikononi mwa dola ya Kigiriki mwaka 168 BC katika vita vilivyopigana katika mji wa Paedona mwaka wa 168. Dola hii ikaja ikavunjika miaka 476 baada ya Kristo. Ilipovunjika dola hii, ilivunjika kwa sababu kulipatikana ndani ya Roman Empire kukatengenezwa kitengo cha Roman Catholic. Kingdoms 10 zikajitoa katika dola hii ambazo ni German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England, Switzerland, Erul, Ostrog na Vogats. Nchi hizi 10 zilipojitoa kukasababisha mabadiliko katika Roman Empire. Lakini Roman Empire imeweza kuyafanya haya yote baada ya kutoka mbali. Imetumia njia mbalimbali kuhakikisha imani yake inapandikizwa. Nabii Isa au Bwana Yesu alipokuwa katika dunia hii alifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa kadiri Mungu alivyotaka. Warumi ndio walikuwa watawala wa dunia. Nabii Isa akifanya kazi ya Mwenyezi Mungu wakati Warumi wanaendelea kuitawala dunia. Ukafika wakati Warumi wakahisi kwamba kuwepo kwa Nabii Isa katika dunia hii, ama ukipenda tunapomtaja Isa tunamkusudia Jesus kwa Kiingereza, Jezi kwa Kifaransa, Bebeto kama wanavyomuita watu wa Brazil, ama Yesu kama anavyoitwa na Watanzania na watu wa Afrika Mashariki. Mlengo anamkusudia ndo huyo huyo mmoja. Alipokuwa akifundisha mafundisho katika maeneo mbalimbali na makundi makubwa ya watu yakimkubali kwa kufuata imani aliyokuwa akiifundisha, jambo hili liliwafanya Warumi pamoja na viongozi vibaraka wa Kiyahudi wakae chini wafikirie namna ya kustopisha mafundisho yake. Tukio kubwa ambalo alilifanya Nabii Isa la kumfufua mmoja katika wanadamu aliyekufa kwa muda wa siku 3, tena alishazikwa katika kaburi. Nabii Isa alikuwa nje ya mji wa Yerusalemu, akapelekewa taarifa kwamba tayari kuna mtu amekufa, tena ni rafiki kipenzi cha mtu aliyekupenda, ambaye amewahi kutoa sadaka ya thamani ya kitu muhimu kwa ajili yako. Nabii Isa siku ya 3 alifika, tayari mtu huyu ameshafariki na kuzikwa. Nabii Isa alipofika karibu na nyumbani kwao, dada wa bwana aliyekufa alilia kwa machozi kiasi anataka kuzimia. Akafikia wakati akawa anaanguka na kulia miguuni pa Nabii Isa au Bwana Yesu. Huyu mama alipokuwa akianguka miguuni kwa Nabii Isa na kulia kwa sana kiasi ambacho kilimfanya Nabii Isa aone huruma, akachukuzana na yule dada na watu wengi, kwa sababu walifahamu Nabii Isa amepewa muujiza wa kuweza kumfanya mtu aweze kuwa hai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Walipomuona Nabii Isa akielekea makaburini, makundi makubwa ya watu wakaitana ili wamfuate Nabii Isa katika eneo hilo. Wakaondoka hadi katika makaburi. Nabii Isa alipofika akasoma dua, yule maiti akafufuka, akatoka katika kaburi ilhali akiwa mzima kabisa. Alipokuwa amemfufua mtu mbele za watu, watu wengi walipoyaona haya wakakubaliana wakisema, huyu ni miongoni mwa watu watakatifu mbele za Mungu, bila ya shaka anachofundisha ndicho sahihi, nasi tumekiamini. Watu wakakubali kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu.
Kundi kubwa la watu likamfuata. Warumi wakakaa na viongozi wachache kutoka katika taifa la Wayahudi waliokuwa vibaraka chini ya utawala wa Kirumi, wakaulizana, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi, ikiwa tutamwacha ili aendelee kufanya anachokitaka kwa muda mrefu, inaweza ikawa sababu watu wote wakamwamini, na sisi tunaotawala chini ya utawala wa taifa la Kirumi tukaondoshwa madarakani, kuonekana kuwa hatukufanya jitihada za makusudi kuzuia mtu yoyote kuvunja nafasi ya utawala wa Kirumi chini ya mikono ya wana wa Israeli. Tangu hapo fikra zikaletwa ili Nabii Isa auawe. Wakamtafutia mbinu za kumkamata ili wamuue. Nabii Isa alipoyatambua haya, wiki tatu kabla ya kupaa mbinguni, akakaa kitako siku moja akiwa katika mji wa Yerusalemu, katika hekalu la Nabii Suleiman au msikiti wa Baitul Maqdis ambao Sheikh Makwangu ameueleza vizuri, msikiti ambao ulichomwa moto mwaka 70 AD chini ya utawala wa askari Jamadari Tito wakati wa Kaisari Nero. Kilichotokea hapa, Nabii Isa alipokuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu siku ya Jumamosi akifanya ibada ya mkusanyiko kwa ajili ya Bani Israel kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza. Baada ya ibada hii, Nabii Isa alipotoka nje ya majengo ya nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu, hekalu la Nabii Suleiman ambalo lilijengwa na Nabii Suleiman miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa, wanafunzi walimfuata Nabii Isa au Bwana Yesu wakamueleza, wakawa wanamuonyesha uzuri wa jengo hili na namna lilivyojengwa baada ya kuvunjwa kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza lilipokuwa limevunjwa chini ya utawala wa Nebukadreza na kujengwa tena. Wanafunzi wakamuonyesha thamani ya jengo la msikiti wa Baitul Maqdis ulivyo mzuri. Nabii Isa akawaambia, hivi hamyaoni haya yote? Amin, nawaambia ya kwamba hapa katika msikiti huu halitabakia tofali juu ya tofali au jiwe juu ya jiwe ambalo watu wabaya hawatalivunja. Wanafunzi waliposikia habari hizi na baadhi ya Bani Israel walifika wakati wakahofu sana, wakajiuliza kama nyumba ya Mungu inaweza ikafika wakati ikavunjwa, nani atakayekuwa msimamizi wa kuhakikisha nyumba ya Mwenyezi Mungu inasimamiwa kikamilifu ili isivunjwe? Wakamwacha Nabii Isa akaondoka, wakaenda zao mpaka katika mlima wa Mizeituni kule juu, ambako Nabii Isa alikuwa akilala nyakati za usiku kwa kuhofu Mayahudi wasimuue. Alipokaa, wanafunzi wakamwendea kwa siri, wakamuuliza, Bwana, utuambie mambo haya yatakuwa lini ya kuvunjwa nyumba ya Mwenyezi Mungu? Tena utueleze nini dalili ya kuja kwako wewe Nabii Isa, kisha utufahamishe kiama kitakuwa lini. Wanafunzi wameshikwa na hasira, wanataka kujua ni siku gani nyumba ya Mungu itavunjwa na watu wabaya, ili waandae silaha za kupambana. Nabii Isa kwa maneno ya upole sana aliwaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni wanafunzi wangu, mtu asiwadanganye, maana katika siku za mwisho watu wengi watakuja kwa imani ya kufundisha, watawafundisheni kwamba mimi Nabii Isa ndiye Kristo, na hao watakaosema hivyo watapotosha na kudanganya kundi kubwa la watu katika ardhi hii. Jambo ambalo lilikwenda ukafika wakati jambo hili likatukia. Mmoja katika watu wabaya kutoka katika taifa la Kirumi aliyeitwa Sauli, ama ukipenda Bwana Paulo, alifika wakati akatamka maneno mabaya. Aliwakamata kwanza Bani Israel akawaua, wengine akawafunga kwenye magereza, akivunja imani ya Nabii Isa iliyokuwa ikifundishwa.
Jambo hili alilifanya kwa muda wa miaka 14 mfululizo. Anahakikisha kila Muislamu aliyemfuata Nabii Isa anaikana imani yake mwenyewe ili utengenezwe msingi wa imani utakaokuwa ukipingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ilipofika mwaka 45 46 AD, Bwana Paulo akiwa katika mji wa Macedonia, wanafunzi wake wawili wakamfuata. Bwana Paulo katika nafsi yake alikuwa na hamu sana ya kufundisha mambo haya. Siku moja mbele ya mkutano wa Wayahudi akawaambia, huyu Yesu ninayemhubiri habari zake huyu ndiye Kristo. Wayahudi wakapingana kwa kiwango cha juu juu ya jambo hili, vikatokea vurugu. Bwana Paulo akakimbia, akatafuta mji mwingine wa kwenda kukaa, akaondoka akenda katika mji wa Antiokia. Alipofika Antiokia wakakaa kwa muda wa mwaka, na mmoja katika wanafunzi aliyekuwa akiwaandaa wakati huo aliyeitwa Barnaba, kama wanavyoeleza wanahistoria wa maandiko ya kale, wakakaa kwa kipindi cha mwaka mzima katika eneo hilo. Baada ya mwaka na mafundisho kukolea, Paulo na watu wake wakaliita kundi hili la kwanza kufundishwa katika mji wa Antiokia, wakalipa imani ya dini ya Kikristo. Wanafunzi hawa kwa mara ya kwanza katika mji wa Antiokia wakaitwa Wakristo. Alipofanikiwa juu ya jambo hili Bwana Paulo, kwa sababu alikuwa katumwa na Warumi kwa kazi maalum, akaandika barua kuwaeleza Warumi, kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza ninamshukuru Mungu wangu katika Kristo Yesu kwa ajili yenu, maana imani yenu nyinyi Warumi sasa inahubiriwa katika dunia nzima. Wakafanikiwa, imani ikapandwa, dunia nzima imebeba imani ya Kirumi. Imani hii ya awali ilikwenda mpaka ilipofika imani hii ya kwanza ilikwenda mpaka mwaka 70 AD. Ilipofika mwaka 70 AD, mkongoto ukaja katika taifa la Israeli. Watu wakapigwa sana, zaidi ya watu 1,050,000 wakauawa. Warumi wakaanzisha aina maalum ya utawala katika taifa lile. Jambo hili likapelekea Israeli kubaki nchi kiwa. Ukristo wa kundi la kwanza ukapotea. Kundi la pili ni Ukristo ulianza mwaka 70 AD mpaka mwaka wa 300. Hapa kukawa na kundi la pili la kiimani, Warumi wakipanda mila na desturi zao. Baada ya mwaka 300 wakakubaliana, mwaka 476 wakakubaliana kimsingi kulazimisha sasa ile dola ya Roman Empire itengeneze kitengo cha kiimani ili kuweza kufanya kazi zake kirahisi zaidi. Hapa ndipo kwenye msingi wa kupatikana kalenda ambayo leo tunaisoma from January to December. Konstantino Augusto akiongoza maaskofu 318 mji wa Nisea katika nchi ya Uturuki siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 321 ndani ya kanisa la Santa Paul wakaazimia kufanya mambo 11 ambazo ni agenda zilipangwa ili dunia ifuate agenda hizi zilizokuwa zikifuata mila na desturi za Kirumi. Katika tarehe hii Konstantino akiwa na mabishop 318 walipanga mambo 11.
Moja katika vitu walivyoviingiza katika kalenda hiyo ni kupatikana kwa kubadilisha sikukuu za asili za Wayahudi zote. Jambo la kwanza, wakabadilisha historia ya sikukuu za kidini za Wayahudi zote na kupachika sikukuu mpya za Kirumi ili kuhakikisha kwamba wanaiondoa jamii katika asili ya maandiko ya Mwenyezi Mungu na kuiingiza katika dogma za Kirumi. Sikukuu ya kwanza iliyoharibiwa na kutengenezwa hapo ni sikukuu ya Christmas. Wakatoa katika sikukuu halisi ya kuzaliwa kwa Nabii Isa au Bwana Yesu. Tarehe halisi ikafutwa, ikatengenezwa tarehe ya kupanga ambayo ndiyo tarehe 25 ya mwezi wa 12 ya kila mwaka inayoabudiwa kila siku, ambayo watu wanadhani kwamba ni sikukuu ya kuzaliwa Nabii Isa. Hii ni sikukuu iliyopangwa miaka 300 na kitu baada ya kuondoka duniani kwa Bwana Yesu mwenyewe. Sikukuu hii ikaondolewa katika uasilia wake, ndiyo leo jamii dunia nzima imeipokea. Wachache katika wenye kukubali ndio wanajua haki iko wapi. Unaposoma katika maandiko ya kale sikukuu hii ya tarehe 25 Desemba utagundua kwa sio ya kuzaliwa kwa Nabii Isa. Na hivi ni vitu viko wazi, iwe kisayansi iwe kiakili, bado viko wazi. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 31, maandiko hayo yanasema: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa mbali jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Akaingia ndani mwake akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akawaza moyoni akisema, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu Mariamu, maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Luka 1:26-31. Haya ndiyo maandiko ya ndugu zetu ambayo wanaamini kuwa ni maandiko matakatifu. Sasa hoja inabaki hapa. Ikiwa mwezi wa sita malaika ndiyo kapeleka taarifa za kuzaliwa kwa Nabii Isa au Bwana Yesu, Waislamu tunaonekana tunaipinga sikukuu hii kwa sababu si ya dini yetu. Haya, tuache Waislamu na imani yetu, turejee katika vitabu vya kale ambavyo ndiyo mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu. Je, mwezi wa sita mpaka wa 12 mimba ina miezi mingapi? Jibu litabaki mimba ina miezi 6. Mtoto wa mtu miezi 6 akizaliwa anakuwa hai? Na kuulizeni kina mama, maana nyie ndo wazaaji. Miezi 6 mtoto akizaliwa anaishi? Sasa kama haishi, vipi wenzetu wanatuambia kwamba huyu bwana kazaliwa tarehe 25 Desemba, tena kwa mujibu wa maandiko itakuwa mimba ilikuwa na miezi 6 tu? Lakini tazama katika kanisa lilipotaka kuwaharibu watu na kuwapoteza, wakaonyesha kwamba tarehe kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu hazikuwa kama baada ya kuzaliwa kwake. Baada ya kuzaliwa kwake miaka ndiyo ilianza 1, 2, 3, 4, 5, leo mwaka 2007. Lakini kabla ya kuzaliwa kwake, ambaye ni kalenda ya BC, wanasema miaka ilikuwa inarudi kinyume nyume. Kwa hivyo unapoitaja kalenda ya BC huwa haiendi mbele 1, 2, 3, 10, inakuwa 50, 49, 48, 47, 60 kuja chini. Kuna swali la kujiuliza. Ikiwa kalenda hii ilikuwa inakwenda kinyume nyume, maana yake mwezi na mwaka vyote vinakwenda kinyume nyume. Swali la msingi, je, miezi ikienda kinyume nyume kutoka mwezi wa 6 mpaka wa 12, ambao maandiko matakatifu yanatueleza kuwa ndiyo siku au nyakati alizopelekewa Mariamu kupata mimba, miezi wa 6 mpaka wa 12 kinyume nyume, mimba ina miezi mingapi?
Maana yake kwamba Mungu hamfichi mnafiki, na haki inapodhihiri uongo lazima ujitenge. Kwa hiyo kama miezi ilirudi kinyume nyume na mimba ikahesabika kinyume nyume, maana yake Nabii Isa alizaliwa akiwa na miezi mingapi? 6. Iwe kinyume nyume 6, iwe kimbelembele 6. Lakini isije ikawa Waislamu tunalikataa jambo hili la kuzaliwa kwa Nabii Isa tarehe 25 kwa jaziba zetu. Yawezekana maandiko yamesema hivyo na yamekubali. Unairejea vitabu vitakatifu katika historia vinatuambia. Hata baada ya kukaa huko siku zake Mariamu za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu alikosa nyumba katika nyumba za wageni. Hapa kuna hoja ya msingi kama tatu. Kuna hoja za msingi ngapi? Tatu. Hoja ya kwanza inaonekana Yusufu, ukisoma ili andiko mwanzoni katika historia utaonyeshwa kwamba Yusufu anakwenda kuandikwa sensa. Yaani mimi leo ifike wakati niondoke Dar es Salaam na mke wangu na kwenda zangu Rufiji kuandika sensa kwetu, kwa sababu kila mtu anatakiwa akaandikiwe sensa kwao. Hivi inayumkinika niondoke na mke wangu mjamzito tunakwenda Rufiji kuandikwa sensa, nikifika Rufiji mimi na mke wangu tukose pakulala? Yamkinika? Tena mke wangu ana mimba, hata pakumlaza babangu mdogo hawana nyumba kule. Yusufu anaonekana anakwenda na mke wake nyumbani kwao, Mariamu anakosa pakulala na Yusufu anakwenda kukaa gesti. Wanapozaa tena wamekosa na gesti, ikafika wakati wakaenda kumlaza katika holi ya kulia ng'ombe. Hivi kweli mtu karudi kwao akalaze mtoto katika holi ya kulia ng'ombe, kakosa hata nyumba ya jirani? Kama hiyo nyumba yao iliungua moto ikana baba yao alikufa, basi hata majirani wao hawapo. Hiyo sensa wataandikia nyumba gani? Na sheria sensa, mtu ana waandishi wanapita nyumba hadi nyumba, waulize nyumba hii mko watu wangapi? Hawa wamekwenda kuishi mahala wanapolia ng'ombe. Hiyo sensa waandishi walikwenda mpaka machungani. Huu ni uongo mwingine unatengenezwa ili kuipotosha jamii katika ukweli. Lakini uongo mwingine unatengenezwa, huyu bwana alipozaliwa tu hiki kitoto kikavishwa mavazi ya kitoto. Na hapa ndiyo kuna jambo la kujiuliza. Ikiwa Nabii Isa alipozaliwa alivishwa mavazi ya kitoto, mavazi ya kitoto nepi? Chupi za mkojo, maana ili asije akakojolea watu akachafua nguo zao za maana. Visweta kwa ajili ya joto, kutia joto kifuani asije akakohoa akapata nimonia. Lakini cha ajabu kuna watu huyu anasema Mungu. Sasa swali la msingi la kujiuliza, Mungu anaweza kuvaa nepi? Mungu kabisa kavaa nepi, anazuiwa mkojo. Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ukiachilia mbali hili, kuna hoja nyingine inatengenezwa ambayo inapotosha ukweli ili maandiko yasiende na sawasawa na Qur'ani. Maana Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 19 aya 26, Bi Mariam alipokuwa na mimba, Mungu anasema uchungu ulimpeleka katika shina la mtende, ambapo Mwenyezi Mungu alijalia chini ya shina la mtende hilo kulikuwa na kijito cha maji kinapita. Mariamu alipokuwa akizaa akawa analia kwa uchungu wa kuzaa. Mungu akamwambia Mariamu, usihofu, Mola wako nimejalia kishina cha mtende hapo, na chini kuna kijito cha maji, tikisa ikuangushie shina la tende mbivu ule na kunywa maji, tuliza roho yako. Aya hii kwa mtu ambaye hakwenda vizuri kuitafuta Qur'ani anaweza akapata tabu. Itayumkinikaje Bi Mariam ambaye anaonekana kwa mujibu wa aya hii ana mimba ya miezi 9, anataka kuzaa, tumbo limeshakuwa kubwa, anaamrishwa atikise shina la mtende apate kula. Mungu anamtesa?
Maana hii hata akili ya kawaida ukiipeleka inaweza ikagoma. Wewe mwanamume mwenye akili timamu na miguvu yako, ukiwa na jipu kwenye mkono, tambazi jipu kubwa, ukaambiwa tu sharti lako utikise shina la mpapae, kipande cha papai hata kibovu kikianguka wewe ndio upone, na ugonjwa huo pia utakushinda, kwa sababu mkono wako hautaweza kutikisa mpapae. Vipi mwanamke anayekaribia kuzaa, Mungu anamwambia atikise mwenyewe shina la mtende? Na Mariamu huyu ukimtazama katika Ali Imran katika sura ya 3, akiwa na umri mdogo wa miaka 12 13, analetewa vyakula kutoka mbinguni. Mungu anamlisha vyakula kutoka mbinguni. Mzee Zakaria, Nabii Zakaria, baba wa Nabii Yahya, anamuuliza Mariamu, unapata wapi vyakula hivi na mimi sina uwezo navyo? Mariamu anasema Mwenyezi Mungu humpa mtakaye bila hesabu. Mariamu ana miaka 12 13, analetewa vyakula akiwa chumbani kutoka mbinguni. Kwa mujibu wa Qur'ani, ni mwanamke pekee ambaye Qur'ani imeeleza ukitoa vyakula walivyokula Bani Israil, vyakula maalum vilivyotajwa kwa majina ndani ya Qur'ani, Mariamu huyu peke yake ndiye mwanamke kwa mujibu wa Qur'ani kala vyakula kutoka mbinguni. Yaani Mariamu akijisikia chai na chapati, hamu ya chai na chapati, Qur'ani nasema chapati ilikuwa inapikwa mbinguni na chai inachemshwa mbinguni. Sasa usiulize kwa maji gani, sukari Mungu katoa wapi, sio kazi yako. Na lau Waislamu tungekuwa na ujinga katika kuwa itikadi watu kuwa ni miungu, basi Mariamu angekuwa Mungu mwanamke, maana kala vyakula kutoka mbinguni. Hata mama yake Muhammad, Qur'ani haisemi kala chakula chochote cha mbinguni. Na Muhammad angekuwa sio nabii wa kweli, maneno haya angesema mamangu ndo kala vya mbinguni. Maana siku zote mtu shavu hujivutia kwake. Lakini kwa mujibu wa aya hii, Mariamu anakula vyakula kutoka mbinguni. Akijisikia wali mchicha, basi Mariamu alikuwa analetewa mchicha damu kutoka mbinguni, sio huu uliokaa na mikojo ya watu huku duniani, sio. Lakini pamoja na vyakula vyote hivi, Mungu anasema alipokuwa na mimba anataka kuzaa, Mariamu akaamrishwa na Mwenyezi Mungu atikise shina la mtende limwangushie tende mbivu. Mariamu anateswa? Jibu la, hateswi. Mariamu anafundishwa na Mwenyezi Mungu kile ambacho hawezi kukifahamu. Mariamu hajapata kuolewa. Mariamu hajapata kuzini. Mariamu hajaingiliwa kwa njia ya halali wala ya haramu. Mariamu sasa kapata mimba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwa tamko. Mariamu mimba imeshakomaa, anataka kuzaa. Nabii wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na wakunga, maana akifikia wakati akitaka kufundisha dini, mkunga anaweza akaleta jeuri. Nabii gani ulitanguliza miguu badala ya kichwa? Mungu anamstiri Mariamu aende akazae peke yake, hakuna mtu wa kumfundisha namna ya kuzaa. Hajasikia wala hajaona mtu anavyozaa. Mkunga wa Isa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ili azae sharti Mungu mwenyewe amzalishe. Mungu hawezi kuwa kama kiumbe akajitengenezea mwili akaja amzalishe Mariamu. Mariamu atamtia aibu. Akimletea malaika katika umbile la kibinadamu wakati anazaa, Mariamu atahofu. Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Mungu anachofanya, analeta system nyingine ya uzazi. Mariam analetewa namna ya kuzaa. Mariamu wakati tumbo limeshakuwa tayari kwa kuzaa, Qur'ani inasema aliambiwa atikise shina la mtende. Mariamu ametiwa njaa na Mwenyezi Mungu na hamu kubwa ya kula, na hakuna chakula katika eneo lile ila tende zilizopo pale. Ili Mariamu ale lazima amwage jasho ndio apate tende hizo. Mariamu bila ya kujua anachokifanya anasogea mguu mosi mguu pili kwenye shina la mtende. Ili apate tende sharti ya utikise mtende uweze kuangusha. Lakini mtende utaangushaje bila ya kutikiswa? Mariamu itabidi atikise mtende. Atatikisaje Mariamu mtende wakati tayari tumbo kubwa? Akielekea mtende, basi mikono haijagusa kwenye shina, kwanza tumbo litaanza.
Mariamu akililekea shina tu hawezi kutikisa, lazima akwepeshe maumbile yake ya tumbo, aweke upande upande, aushike mtende taratibu, huku anasukuma kwa kutafuta chakula. Ili Mariamu aweze kuutikisa mtende huu, lazima atafute balance ya kusukuma mshina la mtende, na hawezi kupata balance, lazima aweke mguu mbele mguu nyuma, ili kutafuta sapoti sawasawa ya kutikisa shina. Kitendo hiki cha Mariam kuweka mguu mbele mguu nyuma akitafuta sapoti ya kutikisa shina ni hatua ya kwanza ya kuzaa, nayo ni kupanua miguu ili kumpa mtoto hewa na njia ya kutokea. Mariamu anajua sasa mimi natafuta tende, lakini Mungu anajua kuwa anamzalisha, na hakuna mkunga pale wa kumwambia sasa wakati umefika, weka miguu hivi, hayupo. Na Mungu hawezi kuleta haya kumwambia panua miguu, ataona maajabu, atastuka. Anatafutiwa mbinu za kufundishwa namna akitafuta tende, hatua ya pili anazaa. Mariamu anachukua mguu mbele mguu nyuma, yeye anajua anataka tende, kumbe hatua ya kwanza ya kuzaa nayo ni kupanua miguu ili kuipa mirija hewa nguvu, mtoto aweze kusukuma wakati anakuja. Mariamu ili atikise shina la mtende lazima alitingishe kwa nguvu, na ili iweze kutikisa kwa nguvu, Mariam sharti aingize hewa nyingi katika misuli yake ili aweze kujikamua. Na hii ni hatua ya pili ya kuzaa, nayo ni kusukuma mtoto baada ya kupanua miguu. Mariamu anajua anatafuta tende, lakini Mungu anajua anamleta nabii kwa Bani Israel. Hii ndiyo Qur'ani. Qur'ani inatufundisha Isa alizaliwa hivi, lakini haya yote Qur'ani inasema ilifanyika katika shina la mtende ambako kulikuwa na kijito cha maji chini yake. Wanatheolojia wa kanisa kupitia hii Roman Catholic na Empire wanasema bwana huyu mama alipokuwa anataka kuzaa akamchukua mwanawe akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Ukiangalia historia na tafsiri ya neno hori katika tafsiri yake, hori wanasema mkono wa bahari. Maana yake Biblia kama vitabu vya kale inatufundisha Nabii Isa alizaliwa bichi, ikiunga mkono Qur'ani kuwa Bwana Yesu alizaliwa bichi. Lakini tukirudi katika pointi ya msingi kule, tunaambiwa mimba ilikuwa mwezi wa sita. Mwezi wa sita wa 12 tumesema kinyumenyume na kimbelembele, mimba itakuwa na miezi 6. Andiko hili linasema hata baada ya kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Kumbe Nabii Isa siku zake za kuzaa zilitimia. Miezi mimba inatimia miezi mingapi? Miezi 9. Kwa nini isiwe miezi 6? Kwa sababu ikiwa Nabii Isa atazaliwa miezi 6 hawezi kuishi, maana kitaalamu baada ya mama kukutana na baba alafu zile sperm wakasafiri katika fallopian tube ambao wana chromosome X O Y, zile X zikikutana, yani huyo sperm mwenye chromosome X akikutana na yai la mama ambalo lina X, watakuwa X X, anapatikana mtoto mwanamke. Hii chromosome Y iliyopo katika sperm ikisafiri ikakutana na yai la mama ambalo ni X, itatengeneza YX, mtoto atakayepatikana ni mwanamume. Chromosome X katika sperm inaishi masaa 6 hadi masaa 24. Chromosome X ya baba inaishi baina masaa 6 na masaa 72. Lakini kitendo hiki kinafanya chromosome Y ambayo ipo katika sperm Y inasafiri kwa spidi kali kuliko X. Maana yake kwa utembeaji mbegu ya kiume inatembea kasi zaidi kuliko mbegu ya kike, japokuwa mbegu ya kike ina uwezo wa kuhimili muda mrefu maisha kuliko wa kiume. Na hii hata kijinsia katika mwili iko vile, kwani unapomtazama mwanadamu kama mwanadamu, mwanamke ana glands 7 za kuhifadhi chakula, mwanamume ana glands 5 za kuhifadhi chakula. Wakikosa kula na kunywa, mwanamume na mwanamke mfululizo ukiwafungia mahali kwa muda wa siku 5, mwanamke na mwanamume lazima afe. Tupo katika kuangalia, tumetazama kwa mujibu wa maandiko na historia, tumethibitisha kwamba miezi 6 mtoto hazaliwi. Basi sasa tutazame kisayansi.
Ni kweli mtoto anaweza kuzaliwa? Ili tuone namna sikukuu hii ilivyovurugwa na watu kuweka fikra zao na jamii kupotea kupitia hili. Ndugu zangu, wataalamu wanasema mbegu hii ya kiume ina uwezo wa kusurvive kwa haraka, lakini yenyewe kitabia ina uwezo wa kufa mapema. Mbegu ya kike inatembea slow, lakini ina tabia ya kuishi kwa muda mrefu. Tumesema mbegu ya kike ina uwezo wa kuishi baina masaa 6 mpaka 72, yani hadi siku 3. Na ndio maana unapotazama katika zile takwimu za miaka ya nyuma, kabla watoto hawajafundishwa sana mambo ya uzazi, mabinti wengi wa kike waliopata ujauzito wakiwa shule, wengi walizaa watoto wa kike kwa sababu hawana elimu ya kutosha juu ya wakati gani hasa ujauzito mimba inaweza kuingia, na hawana uwezo wa kutosha wa kufundishwa au kufundishwa vya kutosha kufahamu mbegu zinaweza kuishi kwa muda gani. Sasa tumesema hata kitabia katika maumbile mwanamke ana uwezo wa kuishi muda mrefu kwa kuhimili vishindo vya shida kuliko mwanamume. Mwanamke ana glands 7 za kuhifadhi vyakula ikiwemo matiti mawili ambavyo hivi vinamwezesha pia kuishi advance baadaye siku 2 zaidi kuliko zile siku 5 ambazo mwanadamu mwanamume anaweza kuishi. Ina maana mwanamume bila ya kula wala kunywa uwezo wake wa kuishi ni siku 5 tu, tena mwenye afya ya kutosha. Lakini mwanadamu mwanamke mwenye afya ya kutosha bila ya kula wala kunywa ana uwezo wa kuishi kuhimili vishindo hadi siku 7 na bado atakuwa anatweta japokuwa kusema hataweza. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kuhifadhi chakula kwa muda mwingi katika mwili wake. Sasa tukitazama kwa kina hili utagundua kwamba sperms, hawa mbegu za kiume wanaposafiri sasa baada ya kukutwa katika eneo la uke, wanaposafiri katika fallopian tube wanakwenda kukutana na yai la mwanamke ambalo linazalishwa katika mirija ya uzazi katika eneo la kuzalishiwa yai. Mbegu ya kiume inapokutana na mbegu ya kike, mbegu ya kiume na yai la kike, mbegu ya kiume inalitoboa yai la kike. Mbegu ya kiume inafanana na kamba yenye kichwa au kirungu kwa mbele. Inapotumbukia hii mbegu katika yai la kike, ule mkia wa mbegu ya kiume unakatika, kile kiduchu kichwa cha mbegu ya kiume kilichopo mbele kinatumbukia ndani ya yai. Kikitumbukia ndani ya yai kinafanya circulation ya yai, mzunguko wa yai unabadili mwelekeo. Badala ya kuelekea katika finga kujivunja na kuwa damu ya period, badala yake unazunguka na kurudi tena katika eneo la kuzalishiwa yai. Hapa inakwenda inaishi tena kwa muda wa siku 3 hadi 5, inategemea imesafiri kwa kipindi gani hadi kukutana na yai. Ikiwa ni siku 2, basi itasafiri kwa siku 5. Ikiwa ni siku 3, itarudi na kujihifadhi kwa muda wa siku 4. Ikiwa ni siku 4, itarudi kwa kujihifadhi kwa muda wa siku 3. Baadaye litaanza safari tena baada ya siku 7 katika eneo la kuzalishiwa yai, likisafiri tena kuelekea katika uterus, yani fuko la uzazi. Mbegu hii itasafiri kipindi cha wiki 1 hadi katika eneo la kujipandikiza, likiwa katika hali yai hili likiwa katika hali ya damu, limebadilika kutoka katika hali ya damu nyepesi na kuwa nzito kidogo, na hapo litakwenda kujipandikiza katika mizizi ya yai na ni mfuko wa uzazi wa kike, na hapo yai litaning'inia mfano wa mbu au kupe aliyekwenda kudonda katika ngozi ya kiumbe fulani, alafu akawa ananyonya damu huku akiwa amening'inia. Yai litakaa hapo kwa muda wa siku 40 likiwa katika hali ya damu. Baada ya siku 40 litabadilika, litakuwa nyama. Litakaa hapo kwa muda wa siku tena 40. Pande la nyama baada ya siku 40 litabadilika tena, litakuwa mifupa na maumbile ya kimwili baada ya tena siku 40, ambazo hizi ni sawa na wiki 17 na siku 5, wastani wa siku 120, sawa na saa 2881 au dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Mwanadamu anakaa katika kipindi hiki akiwa hajui chochote, ni kipande cha nyama, hakina uhai, hakipumui, na ni sehemu ya damu inayobadilika tu kwa mazingira anayajua Mungu mwenyewe. Inatoka damu deoxygenated na kuwa oxygenated, inatoka kwa deoxygenated na kuwa oxygenated, na inakuwa ni sehemu ya circulation ya damu ya mama. Yai linarutubishwa vyakula kwa kutumia damu kwa mtindo huo.
2881 dakika 72,800 sawa na wiki 17 na siku 5 au siku 120. Mabadiliko yanatokea hapa, ndipo mtoto anapuliziwa roho. Mabadiliko ya kimaumbile ya mtoto yanabadilika katika tumbo. Hapa mtoto ana start on moyo wake tayari, anaanza kuwa kiumbe hai anayepumua kwenye fuko la uzazi la mama. Na huu unakuwa ni mwezi wa kwanza tu ambao mama anakuwa tayari ameshaamrishwa kwenda kliniki kwa ajili ya kupima afya yake na ya mtoto kwa mazingira ya makuazi ya kiumbe katika fuko la uzazi. Maneno haya pia yamefundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama mtoto anatiwa roho akiwa na umri wa miezi 4, maana yake miezi 6 mtoto anakuwa amepuliziwa roho katika kipindi cha miezi mingapi? Miwili. Swali linakuja, miezi 2 mtoto akipuliziwa roho anaweza kuishi? Ndio ile jibu ni kwamba kipindi hiki hawezi kuishi. Ikitokea kaishi miezi 7 katika tumbo, akizaliwa mtoto anaitwa njiti, lazima apate namna ya kulelewa kwa njia ya hifadhi ya joto ili aweze kuwa mtoto anayepata nafasi nzuri ya kukua katika eneo lenye joto lisilopungua sentigredi 39. Lazima anaishi katika joto lenye sentigredi 39 mpaka 45. Ni joto kali ambazo sekunde 5 tu ukiingizwa wewe, joto la nguvu. Na wamama wengi wanaotoa watoto wao kwenye maeneo haya, basi wanapotakiwa kwenda kuwapatia namna yoyote ya chakula, wakilishwa kwa mrija au namna yoyote, basi wale wanaokwenda kutoa huduma katika maeneo hayo ni eneo lenye joto huwezi kulivumilia, kwa sababu wanajaribu kutengeneza mfumo wa joto unaofanana na ule uliopo katika fuko la uzazi kwenye tumbo la mama. Kwa hiyo Yesu au Nabii Isa hawezi kuzaliwa tarehe 25 Desemba, kwa sababu mwezi hapa na miezi miwili tu. Qur'ani imekataa, historia imekataa, sayansi imekataa, Biblia pia imegoma. Qur'ani imekataa, sayansi imekataa, historia imekataa, Biblia pia imegoma. Hakuna uwezekano huo. Turudi kwa upande wa pili. Wanahistoria wenyewe wanatufundisha, ukisikia kuzaliwa kwa Nabii Isa wanasema ndio Christmas. Hii ni historia nyingine, maana Christmas na kuzaliwa Yesu ni vitu mbalimbali. Ukisema Christmas ni maneno yanasomeka kwa Kiingereza Christmas. Maneno haya yanatokana na Kiingereza cha kale yanayosomeka Christmas, ambaye ni Christmaese, ni Christmas. Maneno haya yanatokana na maneno ya Kilatini yanayosomeka XMAS, yani Xmas. Unaposema Xmas maana yake umesema maneno mawili ya Kirumi. X katika lugha ya Kilatini ni namba 10. Maana Warumi wanapoandika, moja wanaandika mstari, mbili wanaandika mistari miwili, tatu inakuwa mistari mitatu, nne wanaandika V mstari mmoja unakuja kushoto, tano wanaandika V, sita wanaandika V mstari mmoja unakuja kulia, saba wanaandika V mistari miwili inayofuatana inakuja kulia, nane wanaandika V mistari mitatu inayofuatana inakuja kulia, tisa wanaandika X mstari mmoja unakuja kushoto, na 10 wanaandika X. Kwa hiyo X kwa Kilatini maana yake ni 10. Ukisema Xmas maana yake ni meza ya watu 10. Kuna swali la kujiuliza, Xmas meza ya watu 10 ndio watu gani hao sasa? Ni maaskofu wa German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England, Switzerland, Erul, Ostrog na Vogats. Maaskofu hawa 10 walikaa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 321 AD katika nchi ya Uturuki katika mji wa Nisea, wakipanga mambo 11 ya kupotosha historia halisi ya Uislamu. Na la kwanza ni hili, kuondoa tarehe halisi ya kuzaliwa kwa Nabii Isa na kuweka tarehe ya uongo ambayo mpaka kesho kutwa inaabudiwa na mamilioni ya watu duniani. Tena historia hii ikaifanya tarehe ibebeshwe mila na desturi za kipagani. Ya kwanza ni kuifanya baada ya mkesha wa Christmas na kupatikana Christmas tarehe 26 ifuate siku inaitwa Boxing Day. Ni sikukuu ya kupeana zawadi. Wenyewe kiasili watu wa mashariki wa Ulaya Magharibi, Ulaya Mashariki na Magharibi walikuwa wakipelekeana mikate ya kuhokwa ya ngano na nyama za bata mzinga. Kuna siri kubwa kwa nini nyama ya bata mzinga na mikate.
Upande wa pili, ukirejea katika historia hii, wanasema lazima kuwe Noel. Sikukuu hii ifuatane na mambo mawili: kuwepo na miti ya rangi ya kijani inayopamba maeneo husika na taa za rangi nyekundu zenye kuwaka na kubadilishana. Kuna nini kwenye hili? Haya yote ni mila na desturi za kipagani katika kuipotosha jamii. Tumeeleza katika mikanda yetu ya historia ya Krismasi, wale wanaopenda wanaweza wakaiangalia mikanda hiyo wakaona historia hii, lakini kwa najaribu kueleza historia iliyopotoshwa katika mambo 11. La kwanza ni hili. La pili, wakapotosha tarehe ama historia ya kupatikana kwa sikukuu ya Pasaka, ikabadilisha historia halisi ya Pasaka. Unapolitazama neno Pasaka katika Biblia yoyote ya Kiingereza na maneno ya asili ya kale, neno Pasaka la Kiswahili limetokana na neno la Kiingereza Passover, yani kuvuka. Kwa hiyo ukisema Passover maana yake ni kuvuka. Passover ni kuvuka. Wana wa Israeli walivuka kutoka katika nchi ya Kanaani kuenda katika nchi ya kutoka katika Misri kwenda katika Kanaani, na walivuka siku ya mwezi 10 mfunguo 4 Muharami. Ndio huu tunaueleza leo, ndio mwezi huu wa kwanza wa Kiislamu. Bani Israel walivuka.